Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Najisikia Kuua Tena. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeshia, ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya mauaji ya kutisha kuendelea hapa Dar es Salaam, na huku jeshi la polisi likionekana wazi kushindwa kumpata muuaji, hatimaye mpelelezi wa kujitegemea Joram Kiango anaingia kazini kumsaka muuaji huyo, ambapo mpaka sasa alikuwa anaendelea vizuri kabisa na upelelezi wake na kufanikiwa kumfikia Bwana Kwame, ambaye huyo ni mmoja kati ya abiria watano waliosafiri kwenye ndege pamoja na wale marehemu wawili kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Joram hakujua kabisa kwamba Bwana Kwame hakuwa abiria tu kwenye ndege hiyo, bali alikuwa ni mtu hatari katika kutekeleza hayo mauaji. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mara baada ya kupata uhakika huo kwamba alikuwa anafuatiliwa, Bwana Joram aliteremka chini na kutoka nje ya jumba hilo kwa mwendo wa kawaida tu, ni kama mtu ambaye hakujua kabisa kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anamsubiria. Joram alipita kando ya gari hilo bila kulitazama na kuanza kurejea katikati ya jiji. Mara tu alipoipita gari hiyo aina ya Dastani ilitiwa moto na kuendelea na safari kama gari yoyote isiyokuwa na shughuli na Joram. Lakini sasa jambo hilo halikumpumbaza Joram hata kidogo. Badala yake ulikuwa ni ushahidi mwingine tosha ambao ulimtia hakika kwamba alikuwa anapambana na timu kubwa ambayo ilikuwa inajua wajibu wao. Kwa sababu kuondoka kwa dereva huyo kulikuwa kunamaanisha kwamba huko ambako alikuwa anakwenda Joram alikuwepo mtu ama watu ambao wangeendelea na jukumu la kumfuatilia. Hayo yalimfanya Joram acheke rohoni tu. Kadhalika damu ilikuwa inamchemka na akili yake ilikuwa inachangamka. Alikuwa anahisi kwamba tayari alikuwa ameingia katika mapambano, ingawaje alikuwa hajawafahamu adui zake walikuwa ni akina nani, lakini bado alikuwa anajifariji kwa kuona adui hao tayari walikuwa wameujua uwezo wake. Ndipo sasa wakachukua hatua hizo za kumfuatilia fuatilia ili kusudi wajue ni kitu gani ambacho alikuwa anafanya. Swali ambalo alikuwa anajiuliza ni kwamba ni jambo gani zaidi ambalo angehitaji zaidi ya hilo la kupata uhakika kwamba alikuwa amegundua jambo fulani katika upelelezi wake dhidi ya vifo vyake na Kitenge Kondokondo. Sasa kile ambacho alikuwa anahitaji Joram kilikuwa ni kitu kimoja tu, kumjua adui huyo alikuwa ni nani. Mara baada ya kumjua, isingemchukua muda mrefu kufahamu kiini cha mauaji yote yaliyotokea. Kwake Bwana Joram Kiango kumjua mtu ambaye alikuwa anamfuatilia halikuwa ni tatizo. Alichofanya ilikuwa ni kuendelea tu kutembea polepole, na huku alikuwa na uhakika kwamba alikuwa anafuatiliwa. Alipofika kwenye sanamu ya askari katikati kabisa ya posta, alipanda na kisha kufuata barabara ya maktaba. Alisita kidogo mbele ya maktaba ya Wafaransa akiwa anatazama picha ambazo zilikuwa zimewekwa ukutani, na kisha akaendelea kutembea. Alipinda kona kuifuata barabara ya Jamhuri. Mara baada ya kuifuata kidogo, aliacha barabara na kufuata uchochoro mdogo uliokuwa na giza. Hapo sasa akajificha akiwa anachungulia barabarani. Haikuchukua muda mrefu kabla hajamuona mtu mrefu mwenye dalili zote za tabia ya kutumia nguvu akiwa anafika katika eneo hilo na kutazama tazama. Mtu huyo alisita kidogo na kisha akajitoma kufuata uchochoro huo. Alitembea kwa tahadhari na uangalifu mkubwa. Vipi, unanitafuta mimi ndugu au? Sauti yake Bwana Joram Kiango ilimgutusha mtu huyo, na kabla hajajua afanye kitu gani alipokea pigo la juto ambalo hili lilimtoa vizuri kabisa katika shingo yake. Akalalamika na kuanza kuanguka chini, lakini Joram alimdaka na kumweka chini kistaarabu, na huku alikuwa anamzindua kwa ngumi ya uso. Mtu huyo alijaribu kujitetea, lakini pigo jingine la Joram usoni mwake likamlegeza kabisa. Akakoroma kwa maumivu, na huku alikuwa anaruhusu damu kumtoka kwenye mdomo wake na puani pia. Na hiyo ni kwa ajili ya kukufahamisha tu kwamba sipendi kufuatiliwa. Joram alikuwa anazungumza pale kwa kebei. Na sasa nataka uniambie mara moja, nani amekutuma kunifuatilia? Alikuwa anauliza vile swali Joram. Jitu hilo liliguna tu.
Joram akalizawadia pigo jingine ambalo hilo likalifanya lilalamike na kuzungumza kwa udhaifu. Utaniua bure tu blaza. Kusema kweli kabisa mimi simjui mkubwa wangu. Nimepewa tu amri na mtu mmoja ambaye anaitwa Kauzibe bin Kaubandike. Nasikia naye pia si mkubwa wala hamjui kabisa mkubwa wetu na yeye. Mnapewa amri gani? Joram alikuwa anazidi kuuliza pale maswali. Huwa tunapewa amri ya kufanya lolote, hata kuua ikibidi. Kile ambacho tunajali sisi ni pesa tu ambazo ni nyingi sana tunazopata. Kwa sasa leo pia kawapeni amri ya kunifuatilia, si ndio? Ndio braza. Saa ngapi? Ni muda mfupi tu uliopita hapa. Ilikuwa ni amri ya haraka sana. Ilisemaje hiyo amri? Tulipewa picha zako, tukaambiwa kwamba usivuke kwenda Kigamboni. Ukilazimisha kufanya hivyo tukuue. Kwa sasa endapo ungilazimisha ukiwa ndani ya gari lile, ajali ingetokea na ingekuwa ni muujiza mkubwa sana kama ungepona kwenye hiyo ajali. Mko wangapi? Tuko wengi sana blaza, lakini hatufahamiani. Sasa hivi wenzangu watafika hapa kama tu nitachelewa kupeleka mrejesho. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyo. Joram alikuwa anajua kwamba huo ulikuwa ni kweli ambao pia ulikuwa umekusudiwa kuwa tishio kwake. Akaikagua mifuko ya huyo mateka na kupata bastora ambayo hii aliipachika mfukoni mwake na vitambulisho vya uongo ambavyo hivi alivichana. Unasikia wewe? Alikuwa anazungumza pale Joram. Mwambie mtu yoyote ambaye wanamuita bosi wako kwamba sipendi mzaha wa kufuatiliwa hata kidogo. Ningeweza kumwonyesha kwamba sipendi tabia hiyo kwa kukufanya wewe maiti. Aiokote kesho barabarani. Maadamu wewe ni mtumwa, basi nimekusamehe. Lakini mwambie kwamba kama atathubutu tena kufanya hivyo, atapata salamu za Joram Kiango. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyo. Jina hilo likamfanya yule mtu agutuke na kutoa macho ya mshangao na kutoamini kabisa kile ambacho alikuwa ameambiwa. Nani? Joram? Alikuwa anauliza vile jamaa huyu. Joram hakumjibu kitu. Aliondoka zake tu polepole, lakini ilikuwa ni kwa tahadhari kubwa. Dakika chache baadaye hakuwa Joram Kiango yule tena. Alikuwa ni mtu mwingine kabisa aliyebadilika kimavazi kiasi cha kuweza kumchanganya mtu yeyote. Sasa alikuwa amevaa suti yake nyeusi, tai nyeusi, shati jeusi pamoja na kofia nyeusi. Kitu pekee cheupe katika mwili wake kilikuwa ni kitambaa cheupe ambacho alikuwa amejifunga shingoni. Kilikuwa ni kitambaa ambacho kukiondoa hapo kungemfanya aonekane kivuli ama sehemu ya kiza ambacho kilitanda kwa silaha zake ambazo ni pamoja na bastora, visu, nyembe, tochi iliyokuwa na ukubwa wa kalamu pamoja na dawa ambazo huwa zinamsaidia katika shughuli zake. Akiwa akaridhika na hali yake, aliacha makazi yake sehemu ya Ilala na kukiendea kituo cha basi ambapo alijiunga na watu ambao walikuwa wanasubiria usafiri wa kwenda mjini kufunga siku kwa starehe za dansi, sinema pamoja na vinywaji pia. Na hayo yote yalikuwa yanatokea muda wa dakika 45 tu mara baada ya Joram kumwacha mahututi yule jambazi ambaye alikuwa anamnyemelea katika vichochoro vya mtaa wa Jamhuri. Alikuwa amesafiri haraka haraka mpaka huko nyumbani akisaidiwa na usiku ambao ulianza kutawala kwa kumficha asionwe na gaidi mwingine yoyote na kuweza kusumbuliwa pindi akienda kwake. Alipofika nyumbani kwake alipiga simu ya haraka kwa katibu wake kumjulisha hali hiyo, na kisha haraka haraka alianza kubadilisha mavazi na baadaye akajitokeza mitaani akiwa kama alivyo. Sura ilikuwa inaonyesha utulivu, mavazi yalikuwa yanatangaza starehe, na wakati huo katika roho yake alikuwa amebeba kifurushi cha mashaka na taharuki kwa kufikiria jukumu ambalo lilikuwa mbele yake. Hofu yake haikuwa juu ya maisha yake mwenyewe, ingawaje kwa mujibu wa taarifa za wale jambazi aliyekuwa amepambana naye dakika chache zilizopita, alikuwa ameshajua kwamba alikuwa anaelekea katika eneo hatari sana. Hasa hofu yake ilikuwa juu ya maisha ama usalama wa mtu ambaye alikuwa anamtafuta, yani Dismas Komba. Alikuwa anaamini kabisa kwamba Bwana Komba alikuwa mashakani. Moyo wake ulimshawishi Bwana Joram kufanya haraka sana ili kujaribu kumtoa katika hiyo hatari Bwana Dismas Komba. Wakati Bwana Joram akiwa katika fikra hizo, likatokea basi la kuelekea posta. Joram alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kulidandia, na lilipowasili aliwatangulia wote kuteremka. Alifanya haraka sana kuchukua taksi ambayo ilimfikisha feri, ambako alijiunga na wavuvi pamoja na watu wengine ambao walikuwa wananunua samaki. Alijiita ni mteja wa kawaida, Lakini macho yake yalikuwa kazini akisoma sura za watu kuangalia kama alikuwepo mtu yoyote kati ya maadui ambao hawa walikuwa wamepewa jukumu la kutomruhusu kufika Kigamboni. Aliporidhika na nyuso za watu, alimshawishi mvuvi mmoja ambaye huyu alikuwa ni kijana tu ambaye alikubali kumvusha mpaka upande wa pili wa Kigamboni akiwa anatumia ngarawa yake. Joram alimsaidia kijana huyo kupiga kasia kwa namna ambayo ilimchekesha sana kijana huyo kwa jinsi vile ambavyo asivyofahamu kazi hiyo. Acha tu mzee, napiga tu mwenyewe, alikuwa anazungumza pale kijana huyo, na kisha alibadilisha sauti katika kicheko chake na kukifanya akiwa na kitu kama dharau ama mshangao. Kicheko hicho kilifuatiwa na swali. Inaonyesha kwamba we ni tajiri sana mzee, alikuwa anauliza pale swali kijana huyo. Ni kwa nini unahisi kama hivyo? Joram alikuwa anauliza pale swali. Kwa sababu watu wenye pesa ndogo kama mimi sio rahisi kabisa kukodi mtumbwi. Pantoni iko pale na inachukua watu bure kabisa kwa haraka na usalama zaidi. Ni ngumu sana mtu kulipa pesa kwa ajili ya kukodi mtumbwi. Alikuwa anazungumza pale kijana huyo, na sasa ilikuwa ni zamu ya Joram kucheka. Kijana huyo hakujua kabisa kwamba bwana Joram alikuwa ameepuka kupanda pantoni hiyo kwa tahadhari, akijua kwamba kama kuna ulinzi wowote dhidi yake basi atakuwa ameuepuka. Na sehemu nzuri kwake kwa ajili ya kuvuka kuelekea Kigamboni basi ilikuwa ni kwa kukodi mtumbwi. Kwa hivyo sasa alikuwa anaepuka kuonekana na jicho ambalo halikustahili kabisa kumuona, hasa kwa wakati kama huu. Lakini sasa alimjibu tu kijana huyu kwa kumlaghai. Ni siku nyingi sana zimepita sijasafiri katika chombo kidogo kama hiki. Hizo pesa ambazo nimekupatia ni kati ya pesa nyingi ambazo nimezipata katika bahati nasibu. Kwa sasa hazikuwa katika bajeti. Ni kwa nini sasa usingekuja hata mchana? Manake sasa hivi ni saa 2 usiku. Utafaidi nini sasa kuvushwa na mtumbwi? Safari ya usiku ndio naipenda zaidi. Alikuwa anazungumza pale bwana Joram. Walipowasili katika upande wa pili nje kabisa ya kituo cha kawaida, Joram alimshukuru kijana huyu na kisha kuanza safari ya kuingia Kigamboni. Aliyafuata maelekezo ya yule mtumishi wa kamata, na ni kweli kabisa alifikia nyumba ambayo alikuwa anafikiria kwamba ingekuwa ni nyumba ya Dismas Komba. Lakini mara baada ya kuuliza kwa mtoto aliyeketi nje ya nyumba hiyo, aligundua kwamba alikuwa amekosea nyumba. Sio hii, ni ile pale. Si unamuulizia yule Komba wa kamata eh? Ndio, ni huyo huyo. Basi nyumba yake ni ile pale. Alikuwa anamuelekeza vile huyu mtoto. Joram alipoanza kuondoka ili kusudi aifuate nyumba hiyo, mtoto huyu alimzuia kwa kusema, unakwenda pale mzee? Siku hizi hapafikiki kabisa pale, sasa ukifika usiku kama huu. Kwa nini hapafikiki? Pana miujiza sana pale. Mambo ya ajabu sana yanatokea katika ile nyumba. Nafikiri kwamba kuna jinsi ama pengine kunaweza kuwa na majini. Kivipi tena bwana mdogo? Kuna mambo mengi sana huwa yanatokea pale. Wapangaji wote wamepama, amebaki Dismas Komba peke yake. Inasemekana kwamba huwa anajifungia tu chumbani usiku na mchana. Bila shaka kati ya kesho ama kesho kutwa atakuwa chizi. Alikuwa anazungumza pale kijana huyo. Joram akajikuta alikuwa anazidi na hamu ya kuyaelewa maongezi hayo. Kijana, hebu naomba nieleze vizuri nipate kukuelewa. Unataka kusema kwamba kuna mambo ya ajabu ajabu yanatokea kwenye hiyo nyumba ama? Ni kama mambo gani? Hebu naomba nieleze hatua kwa hatua. Kusema kweli kabisa ni habari ngumu sana kueleweka. Watu wanasema kwamba Komba kabeba jini kutoka Unguja ambako alikuwa ameelekea hivi karibuni. Kwa sababu tangu alipotoka huko mambo yake hayaeleweki kabisa. Siku ya kwanza aliporejea alikuwa katika hali ya kawaida tu. Lakini usiku wa siku hiyo alisikika alikuwa analia na kunyamaza ghafla. Jirani aliamka na kisha kumfuata. Alirejea mbio mbio na huku alikuwa analia. Eti alikuwa amepigwa kama jiwe tumboni na mtu asiyeonekana. Asubuhi watu waliomuona Dismas Komba walisema kwamba alikuwa akachubuka usoni na damu zilikuwa zimemkaukia puani. Inasemekana kwamba alitoka ili kusudi aende mjini. Akaingia kwenye pantoni ili kusudi kuvuka kuelekea ng'ambo. Lakini aliporejea akarejea nalo na huku alikuwa anatetemeka. Ni hapo ndipo sasa alipoanza tabia ya kujifungia ndani tu.
Inasemekana kwamba wapangaji hao waliohama walikuwa wamelala tu vizuri ndani, lakini sasa walipoamka alfajiri walijikuta walikuwa wamelala nje na tena wakiwa uchi wa mnyama, hali ya kuwa vitu vyao ndani vikiwa vimetawanyika ovyo ovyo. Na hata sisi watoto ambao tumekuwa tukicheza mbele ya hiyo nyumba kwa sasa tumeacha kabisa, na ni mara baada ya mwenzetu mmoja usiku wa juzi kutoweka ghafla na kuokotwa mara baada ya muda mrefu akiwa amelala ufukweni. Alipoulizwa kilichofanya alale huko na ni vipi alienda huko ufukweni, alikuwa hana jibu zaidi ya kushangaa tu basi. Alikuwa anazungumza vile kijana huyo. Wow, ni simulizi nzuri sana. Joram alikuwa anamjibu vile tu na huku alikuwa anatabasamu. Hapana, hii sio simulizi, ni mambo yaliyotokea kweli kabisa na mpaka sasa yanaendelea kutokea. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu. Joram hakuwa na nafasi ya kuendelea kumsikiliza zaidi. Mawazo yake tayari yalikuwa kazini akiwa anaifikiria taarifa hiyo. Macho yake pia yalikuwa yanapambana na kiza kujaribu kutazama eneo la nyumba hiyo ambayo kiasi ilikuwa imejitenga na nyumba nyingine kutokana na utaratibu usioridhisha wa mjenzi ama mpimaji. Nyumba hiyo ilikuwa imezungukwa na kichaka kikubwa cha miti ama maua yasiyo katika utaratibu mzuri. Kwa mtu kama Joram Kiango ilikuwa ni rahisi kuhisi kichaka hicho kingeweza kuwa hifadhi nzuri ya mtu ama watu waliodhamiria kumtendea Dismas Komba jambo fulani, na sio kama walivyokuwa wanafikiria watu wengine kwamba eti majini ndiyo yalifanya yote. Joram alishuku pia kwamba kile kitendo cha watoto na majirani kilidhamiriwa makusudi kabisa kuwaweka watu wote mbali na eneo hilo ili kusudi wapate nafasi nzuri ya kuendelea na harakati zao, harakati ambazo zilikusudiwa kupoteza maisha ya Dismas Komba. Swali ambalo alikuwa anajiuliza Joram ni kwamba ni kwa nini watu walikuwa wanataka kupoteza maisha yake? Hakuwa na nafasi ya kujipatia majibu ya maswali hayo. Damu ilikuwa na mchemka na moyo ulikuwa na mwenda mbio, na huku nafsi ilikuwa na mshawishi kufanya haraka kabla halijatokea lolote baya zaidi kwa Dismas Komba. Hata hivyo, Bwana Joram Komba mara baada ya kumshukuru huyo mtoto kwa sauti ambayo ilikuwa haionyeshi kwamba alikuwa anaamini chochote ambacho alikuwa amezungumza, aliondoka zake polepole na huku alikuwa anaelekea upande mwingine. Mikono yake ilikuwa shingoni kuondoa kile kitambaa cheupe ambacho alikuwa amejifunga. Mara akawa kama kivuli, na ili kupima kama alikuwa katika hali ya kuridhisha, alipiga hatua mbili nje ya barabara na kisha kusimama. Watu wengi walikuwa wanapita barabarani bila hata kumuona. Aliondoka kwa kunyata kuifuata nyumba ya Dismas Komba. Alipoikaribia alitafuta nafasi nzuri katika kichaka cha maua na kisha kuketi chini akiwa anasubiria. Alisubiria sana. Kusubiria ilikuwa ni miongoni mwa shughuli zake ambazo alikuwa anapenda. Hakukinai kuketi hapo kwa muda mrefu, na huku alikuwa anavumilia tu ming'ato ya mbu, na huku macho yake ambayo yalikwisha zoea giza yalikuwa wazi kutazama lolote. Nia yake ilikuwa ni ifike saa 7 ama saa 8 za usiku, ndipo sasa aendelee tu na safari yake mpaka katika nyumba ambapo alikuwa amekusudia kuonana na Dismas Komba. Kwenda papara mara baada ya kusikia simulizi ya yule kijana juu ya nyumba hii isingetofautiana kabisa na nondo inavyokwenda katika moto kwa tamaa ya mwanga. Joram alipoitazama tena saa yake na kuona kwamba ilikuwa na karibia saa 6 za usiku, alianza kujiandaa kuisogelea hiyo nyumba. Lengo lake lilikuwa ni kuvunja dirisha moja ama mlango na kisha kuingia mpaka ndani ambako angehitaji kupata uhakika wa kile ambacho mtoto alikuwa amezungumza. Mara baada ya kutazama kwa makini, aliona dalili ya kiumbe hai kilikuwa kinatembea polepole kuifuata nyumba hiyo. Alikuwa ni mtu na alikuwa amevaa mavazi meusi kama yeye. Macho ya Joram yaliongeza juhudi kutazama kama huyo mtu alikuwa peke yake. Hakuona dalili ya kwamba kulikuwa na mtu wa pili. Ndipo sasa Bwana Joram aliponyanyua mguu wake mmoja mara baada ya mwingine kwa tahadhari kubwa na utulivu kama kivuli akiwa anaufuata. Mtu huyo alipofikia mlango hakuchelewa sana kushughulikia. Akaufungua polepole naye akaingia, na huku alikuwa anaufunga. Joram alimpatia dakika kama 2-3 na kisha na yeye akausogelea mlango na kujaribu. Haukuwa umefungwa. Akaufungua na kisha kunyata ndani, na huku masikio yake yalikuwa wazi. Mkono wake ulikuwa na papasa bastora yake. Humo ndani kulikuwa na kiza ambacho kilikuwa kinatisha mno. Nuru hafifu sana ilikuwa inaonekana kwa shida kutoka kwenye chumba kimoja. Joram alikifuata chumba hicho na kutega sikio lake katika tundu la ufunguo akiwa anasikiliza. Haikuwepo haja ya kusikiliza kwa makini kiasi kama hicho, kwa sababu sauti ya mtu ama watu wanaogombana kidhaifu ndani ilikuwa inamfikia kwa urahisi kabisa.
Mmoja alikuwa anazungumza, "Ni wapi? Na usipozungumza nakwambia ukweli kabisa kwamba nitakuua." Na mwingine alikuwa analalamika tu kwamba asiuawe. "Nitakuua kweli kabisa kama ambavyo nakwambia." Sauti hiyo ambayo ilikuwa ni nzito zaidi ilikuwa inazungumza vile, ilikuwa inafuatiwa tu na malalamiko ya maumivu makali. Joram hakustahimili zaidi, alifungua mlango kimya kimya kwa haraka zaidi na kujitoma ndani, na alikuwa ameingia katika wakati mzuri sana, kwa sababu sasa alikuwa ni kama shahidi ambaye alikuwa anashuhudia kisu kikali na kirefu kilikuwa kinaingia katika kifua cha mtu ambaye alikuwa amelala juu ya sakafu. Pigo la pili Joram alilizuia kwa kumpiga muuaji huyo judo la shingo. Hakuwa amelipiga vizuri pigo hilo, kwa sababu badala ya mtu huyo kuzirai kama ambavyo alikuwa ametarajia, Joram alishangaa kumuona alikuwa anainuka na kumtazama Joram kwa macho makali yaliyokuwa na mshangao. Joram akaachia pigo jingine. Hilo lilimwingia mtu huyo vizuri kabisa, lakini halikumtosheleza. Alichofanya huyo muuaji ilikuwa ni kupepesuka kidogo na kisha kuinuka, na tena alikuwa anamjia Joram na huku alikuwa amejiandaa tayari. Joram akaona wazi kabisa kwamba alikuwa amekutana na mtu hatari wa mapigano, akajiandaa vizuri zaidi. Mtu huyu alimjia Joram, mikono yake ilikuwa imetapakaa damu na ilikuwa imetangulia mbele. Joram alimwepuka na kurusha kung fu ambayo hii ilikwepwa na kufuatwa na karate ambayo hii ilimkubali Joram ubavuni, na kabla hajakaa sawa pigo la pili likamtua shingoni. Joram alikuwa anatamani kuzamisha mkono wake mfukoni ili kusudi aipate bastora yake, lakini sasa alikuwa anahisi kwamba hiyo ilikuwa ni dalili ya uoga, na bado alikuwa anaifurahia hiyo nafasi ya kupima uwezo wake wa kupigana. Hata hivyo alikuja kujutia maamuzi yake. Ilikuwa ni mara baada ya dakika chache tu za pambano hilo na kujikuta alikuwa ametupwa chini chali. Mikono ya jitu hilo ilikuwa inatambaa kooni ili kusudi kumkaba. Joram alijitahidi sana kurusha mateke na mikono, lakini bado haikusaidia. Mikono ya jitu hilo ilikuwa imekwisha pata koromeo lake na sasa ilianza kumkaba kwa nguvu kana kwamba ni vidole vya chuma. Macho yalianza kumtoka Joram Kiango kwa hofu, lakini macho hayo yalibadilika na kutazama kwa faraja mara tu alipoona yule mtu aliyekuwa pale sakafuni alikuwa anajikongoja kuinuka na kisha kuchomoa kisu kutoka kifuani mwake na kisha kukidindimiza mgongoni mwa adui yake ambaye alikuwa amemkalia kifuani. Lilikuwa ni pigo dhaifu mno, lakini sasa likafanya huyo mtu kumsahau Joram na kugeuka nyuma. Hapo sasa ndipo Joram alitumia hiyo nafasi kuachia pigo zito la mwisho, pigo ambalo lilikuwa limetimiza wajibu wake. Muuaji akaanguka sakafuni. Joram akamuwahi kwa kumtia kamba za miguuni na mikononi haraka haraka na kisha akamuinamia na kumtazama vizuri. Joram alizinduliwa na sauti ya kisu ambacho kilikuwa kinaokotwa chini. Akamwacha huyu muuaji ambaye alikuwa amelala kama mzoga na kumsogelea mtu huyu ambaye huyu alikuwa anajaribu kuinuka ili kusudi anyanywe tena kisu na kummaliza huyu adui yake. Joram hakuwa na haja ya kuambiwa kwamba huyo mtu ndio Dismas Komba mwenyewe. Nashukuru sana kwa kuokoa maisha yangu Bwana Dismas, alikuwa anazungumza pale Joram haraka haraka. Unafikiri kwamba ni kwa nini walikuwa wanataka kukuua? Alikuwa anauliza pale swali Joram. Wameshaniua tayari. Na kufa. Wewe sio mmoja wao au? Komba alikuwa anazungumza pale kisha aliachia swali. Mimi ndio adui yao mkubwa. Wewe ni nani? Hauwezi kabisa kunijua. Majina yangu anaitwa Joram Kiango. Joram Kiango. Nakufahamu vizuri kabisa. Komba alikuwa anazungumza pale kwa taabu kweli kweli, kwa sababu alikuwa na jeraha kubwa la kisu kifuani mwake. Joram, kusema kweli kabisa wa watu walinitesa sana. Na laiti kama wangeniua. Nilikuwa sina hali siku zote. Nikienda huku nakutana nao. Nikikaa hapa usiku wanafika na kuniadhibu kwa vitisho pamoja na mateso. Na wameshafanikiwa kuniua. Alikuwa anazungumza vile Bwana Dismas Komba kwa maumivu makali. Ingawaje nuru ilikuwa ni hafifu katika chumba hiki, ikiwa inatokea kwenye mshumaa uliowekwa kwenye kona moja ya chumba, lakini ilitosha kabisa Joram kuona katika macho ya Dismas Komba kwamba uhai ulikuwa unamtoka haraka haraka.
Hakuwa na muda wa kuendelea kuishi zaidi. Zungumza haraka haraka basi Dismas, tafadhali sana. Ni kwa nini hawa watu walikuwa wanataka kukuua? Joram alikuwa anamuhimiza vile Bwana Dismas Komba kwamba azungumze haraka haraka kabla hajafa. Wamesha niua tayari. Na kufa. Ni kitu gani ambacho anahitaji kutokea kwako? Dismas Komba alikuwa anashindwa kabisa kuzungumza vizuri. Alichofanya ilikuwa ni kuinua tu mkono kwa udhaifu na kisha kuelekeza katika pembe moja ya chumba. Joram aliufuata mkono huo na kuona ulikuwa unaelekea kwenye debe ambalo lilikuwa jirani na hapo. Akalifuata na kisha kulichungulia. Alikutana na harufu kali ya kinyesi cha haja kubwa na ndogo ambacho hiki kilikuwepo ndani ya hilo debe. Akarudisha macho kwa Komba akiwa anamaanisha kwamba hajaelewa chochote. Akaona tu Bwana Komba alikuwa amekaza na kuelekeza mkono wake pale pale. Komba akajitahidi kutamka neno ambalo halikutamkika. Joram alihisi kabisa kwamba ni lazima kulikuwa na kitu chochote ambacho alikuwa ameficha. Haikuwepo nafasi ambayo isingeweza kabisa kufikiriwa zaidi ya hapo. Kwa sasa alizidi kupekua pekua kando ya lile debe. Akalinua. Chini yake alikuta kulikuwa na bahasha ambayo ilikuwa imefurika karatasi. Akaitwaa na kisha kumgeukia Komba. Alimuona Bwana Komba alikuwa na tabasamu na kisha kuanguka kwa nyuma. Mara kaanza kutapatapa kwa maumivu pindi roho ilipokuwa inamtoka. Joram alikimbia na kujaribu kumshika Bwana Komba, lakini hiyo haikuweza kabisa kusaidia. Tayari Bwana Dismas Komba alikuwa amelala kwa utulivu katika usingizi usiokuwa na mwisho. Joram hakuona lipi zaidi angeweza kulifanya kuokoa maisha ya huyu mtu. Alifuata switch ya taa ya umeme na kuiwasha. Taa hiyo haikuwasha. Kwa sasa akaichomoa tochi yake iliyokuwa na ukubwa kama kalamu na kisha kuiwasha. Nuru ilitoka kumwezesha kusoma neno moja tu ambalo hili ndilo lilikuwa limeandikwa juu ya hiyo bahasha. Neno hilo lilikuwa limeandikwa usifungue. Joram hakumtii mtu yoyote ambaye alikuwa ameandika hilo neno. Yeye akaifungua na kutoa karatasi ndefu ambayo hii ilikuwa imeandikwa kwa mashine ya aina yake kwa lugha ya Kiingereza. Maneno ambayo tafsiri yake ilikuwa ni kama ifuatavyo: Ni dhahiri kabisa kwamba njama zetu za kuchangia hali ngumu ya kiuchumi ambayo ilikuwa ikikabili nchi hii hazikuleta matunda tuliyohitaji. Yaani kuwafanya wananchi waende kinyume na utaratibu wao na kuleta ghasia ambayo tungeingilia kati na kuleta utawala wetu. Ni wazi kabisa kwamba wamewaelewa viongozi wao na wako nao bega kwa bega kujenga upya uchumi wao. Mara baada ya muda mfupi njama zetu za kuchangia hali hii ngumu zitajulikana. Na hapo ndipo wananchi watakapoamka na kupata moyo mpya ambao sio kwamba utawafanya washinde vita vya kiuchumi tu, bali wataendelea kuiamini na kuitegemea kabisa siasa ya ujamaa na kujitegemea. Na hapo ndipo ndoto zetu za kuweka utawala mikononi mwetu katika nchi hizi zitakuwa zimekwisha. Naamini inafahamika wazi kabisa kwamba nchi hii ni kama nuru ambayo Afrika nzima inaifuata. Ukombozi wa nchi zote za kusini ambazo zilikuwa hazijapata uhuru wake na zinazoendelea kupata uhuru wake umetokana na msimamo wa nchi hii. Mbaya zaidi ni uhuru wa kiuchumi ambao nchi hii inaongoza mapambano. Mara nchi hii itakapojiimarisha kiuchumi, kisiasa na kiujamaa, basi nchi zote zitaona nuru na kuifuata, na hilo litaleta muungano wa Afrika. Hatutaki haya mambo yatokee leo wala kesho. Inasikitisha sana kwa pamoja na hali kuwa ngumu, mambo haya yanaelekea kutokea. Kwa hivyo sasa uamuzi waliofikiwa na TWA ambao ni wadhamini wetu ni kuchukua utawala huu kimabavu. Yatafanyika mapinduzi ya silaha. Hatujali kumwagika damu wala maafa, maadamu tumeshinda. Watu tulioandaa huko jeshini, katika baraza la mawaziri, ndani ya chama, katika mashirika ya umma na vyuo vikuu yatasaidia sana kulaghai umma ili kusudi utunge mkono. Vile vile wananchi watapakwa mafuta kwa mgongo wa chupa kwa kuletewa vitu adimu kama vile sukari, sabuni, mafuta, nguo na kadhalika. Wataambiwa kwamba hayo ni matunda ya utawala mpya. Watafurahia sana. Mara baada ya hapo mambo yatabadilika. Ubepari utarudi mtindo mmoja. Hata kuwepo yoyote mwenye amri ya kupinga utawala wetu. Mpaka sasa masharti bado ni yale yale.
Kuwapa wadhamini wetu kisiwa kimoja ili kusudi wafanye kama kituo chao cha utafiti wa silaha. Wananchi wote watahamishiwa hadi kisiwa kingine ili kusudi kuwaruhusu kuanza biashara zozote za kiuchumi bila masharti, kuwashukuru, kuteua na kupendekeza viongozi wanaowataka na mengine yatakayojitokeza pia mbeleni. Kwa sasa bado viongozi ni wale wale ambao walitajwa katika kikao kilichopita. Top Koroto, rais wa nchi. Moto Matata, makamu wa rais. Bambo Mtoro, waziri wa mambo ya nchi za nje. Chema Chitime, waziri wa habari. Joe Kileo, waziri wa ulinzi. Waliosalia wengine watateuliwa kutoka katika orodha ya wanachama wetu waliokuwa katika nafasi kubwa serikalini. Taarifa hii ni taarifa ya mwisho itakayofanyika kwa siri kubwa sana. Wakati wowote katika wiki mbili zijazo mambo yatapamba moto. Watu wetu watapewa taarifa kwa dharura ili kusudi kuanza mambo rasmi. Ndipo sasa maji yatakapokatwa kwa siku kadhaa ili kusudi kuwalegeza wananchi, na vyombo vya habari vitatoa habari za ajabu ajabu zenye nia ya kuwachukiza wananchi dhidi ya serikali yao. Na kisha siku hiyo umeme utakatika ghafla na mapambano yataanza rasmi. Itakuwa ni rahisi sana kwetu. Wachache watatiwa pingu, wachache watauawa, na kutakapokucha asubuhi utawala utakuwa ni mpya kabisa. Utawala wa sasa utakuwa umeshapinduliwa. Hivyo ndivyo karatasi hii ndani ya bahasha ilikuwa imeandikwa. Joram alikuwa anamaliza kuisoma hiyo karatasi na huku alikuwa anatetemeka kidogo. Haikuwa na mzaha hata chembe, ingawa alikuwa anaamini kwamba ilikuwa imeandikwa na watu wenye wazimu na tamaa ya madaraka na uroho wa utajiri wa haraka haraka, kama alivyokuwa amehisi kutoka mwanzo tu. Ni kweli kabisa kulikuwa na njama kubwa zaidi ya ile ambayo ilikuwa inafikiriwa na jeshi la polisi ya mwandishi aliyochanganyikiwa Bwana Bazo Ramadhani kupata ukichaa na kuanza kuua watu ovyo. Mauaji hayo yalikuwa yamepangwa tu makusudi, akiwa anatumia jina la Bazo Ramadhani ili kusudi yaendelee kufanyika kwa siri bila wahusika kuhisi chochote. Na kiini cha mauaji pengine kilikuwa ni hiki cha kuficha siri hii ambayo kwa namna moja ama nyingine iliondokea kuifikia mikono ya watu wasiohusika. Mara Joram Kiango alishtuka na kumsogelea huyu adui ambaye alikuwa anapambana naye muda mfupi uliopita. Alikuwa amekumbuka kwamba sura yake haikuwa ni geni kabisa machoni mwake. Akainama na kisha kummulika usoni kwa kutumia tochi yake. Ni kweli kabisa sura ilikuwa ni ile ile ambayo sio yeye tu, bali karibia kila mtu alikuwa anaijua na kuiogopa. Sura ya mtu yule yule ambaye alikuwa anatajwa sana na jeshi la polisi. Ni yule mtunzi wa vitabu vya mauaji na ambaye alikuwa ametokea kuwa muuaji mkubwa. Sura ya Bazo Ramadhani ndiyo ilikuwa mbele yake. Ugunduzi huu ungeweza kuwafurahisha sana jeshi la polisi, kwa sababu mtu ambaye alikuwa ni hatari sana alikuwa amenaswa. Lakini sasa kwa Joram Kiango kunaswa kwa Bazo Ramadhani hakungeweza kabisa kumpatia furaha hata kidogo. Taarifa ya njama za mapinduzi ya serikali ilikuwa mfukoni ikimkodolea macho. Hakuwa anaona ni kivipi Bazo Ramadhani aliweza kuingia kwenye ile kundi na vile alivyokuja kuwa hodari katika mauaji. Kusema kweli kabisa, alikuwa haamini kabisa kwamba eti muuaji alikuwa ni Bazo Ramadhani. Na kama alikuwa ni huyo kulingana na madai ama ushahidi wa jeshi la polisi, hasa kwa kifo cha Kitenge Kodokondo yule mtoaji wa vitabu, basi Joram Kiango alikuwa anaamini kabisa kwamba ni kifo hicho tu ambacho ndio angeweza kukifanya. Lakini vifo vingine vilivyofuata alikuwa anaamini kabisa kwamba kulikuwa na njama za mtu ama watu wengine. Lakini leo alikuwa ameshuhudia mwenyewe na Bwana Bazo Ramadhani alikuwa mkononi mwake. Na ni kweli kabisa huyo ndio alikuwa ni muuaji. Anaweza vipi sasa kuendelea kukanusha kwamba Bazo Ramadhani hakuwa anahusika na mauaji, na wakati alikuwa amemkuta hapa akiwa anataka kumuua Dismas Komba? Akazidi kumtazama vizuri. Akaingiza mikono yake mfukoni na kutoa silaha za kijasusi ambazo hizi huwa zinatumiwa na majasusi wa hali ya juu kabisa. Vilikuwa ni vitu kama vikopo vyenye sumu za kulevya, lakini pia kulikuwa na vidonge ambavyo vinaweza kuua kwa muda mfupi sana. Lakini pia kulikuwa na bastora ndogo, kitambulisho na vitu vingine. Hivyo vyote Bwana Joram Kiango alivitia mfukoni mwake na kisha akarudisha macho yake juu ya uso wa Bazo Ramadhani kwa mshangao. Macho yake yalikuwa wazi tu yakimtazama kwa ujeuri wa kutokujali. Hayakuwa ni macho ambayo Joram alikuwa anamtegemea mwandishi huyo kuwa nayo. Akaupeleka mkono wake kuupapasa uso ule. Mara Joram akaangua kicheko.
Alipotoa tena mkono wake ulikuwa umeshikilia ngozi ya uso wa Bwana Bazo Ramadhani ambao uling'oka kwa tabu. Waliobaki badala ya uso huo ulikuwa ni uso mweupe wa mtu mwenye sura mbaya, uso wa jasusi lenye moyo wa mnyama kabisa, ambalo hili bila shaka lilikuwa limekodiwa kufanya haya mauaji. Niue. Sauti ya Bwana Bazo Ramadhani ilikuwa inazungumza bila kumwamuru Joram. Wewe ni nani? Joram alikuwa anauliza pale swali. Nasema kwamba ni uwe. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Bazo Ramadhani. Joram aliokota tambara chafu na kisha kulididimiza katika domo la hili jitu ili kusudi lisiendelee kuzungumza zaidi, na kisha alihakikisha kamba ambazo alikuwa amezitumia kulifunga hili jitu zilikuwa ni imara. Akaongeza na kamba nyingine na kutoa kila kifaa katika mwili wa jitu hilo. Aliporidhika alitoka chumbani na kisha kufunga mlango vizuri, akiwa na uhakika kwamba huyo muuaji asingepata mwanya wote wa kutoroka. Saa yake ilikuwa nasema kwamba sasa ilikuwa ni saa 8 za usiku. Bado alikuwa na masaa 4 ili kusudi kuendelea na harakati zake za kumaliza upelelezi wake. Joram aliamua kusubiri pale pale akiwa anamlinda mateka wake. Alitumia funguo zake malaya kuingia chumba cha pili ambapo alikuta kulikuwa na kitanda kizuri tu kinamsubiria. Akajilaza. Usingizi haukumjia kabisa, akiwa anajua kwamba chumba cha pili kulikuwa na muuaji hatari, lakini pia kulikuwa na maiti ya Dismas Komba. Mawazo hayakuweza kabisa kutulia. Zaidi alikuwa anashindwa kabisa hata kulala kwa jinsi fikra zake zilivyokuwa zinampita kichwani juu ya barua hiyo ya siri ambayo alikuwa nayo. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba alikuwa amegundua siri kubwa mno, lakini bado alikuwa anafahamu kwamba hajagundua lolote dhidi ya hao watu ambao walikuwa wamekusudia kuipindua nchi. Lilikuwa ni wazo kwamba majina hayo ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye hiyo barua yalikuwa ni majina bandia tu. Hakuwa na muda wa kujisumbua kumtesa mateka wake mzungu ili kusudi amwambie, kwa sababu kwa kadri vile ambavyo alikuwa anawajua hawa majasusi huwa hawawezi kuzungumza jambo lolote lile. Hata hivyo, Bwana Joram alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba lipo ambalo angefanya kesho ili kusudi kuweza kupata walau njia ambayo ingemwezesha kuwajua hao watu ambao walikuwa wanataka kuleta machafuko. Kiasi pia alikuwa anajiuliza juu ya Bazo Ramadhani. Kama muuaji alikuwa anatumia sura yake ya bandia Bazo Ramadhani, je, Bazo Ramadhani mwenyewe alikuwa wapi? Na pengine na yeye alikuwa ameshauawa na kuzikwa kwa siri siku nyingi. Joram alikuwa anasubiria tu kwa hamu mapambazuko ili kusudi apate majibu ya maswali mengi ambayo alikuwa anajiuliza. Asubuhi kulipopambazuka, Bwana Joram Kiango aliwachungulia maiti na mateka wake na kuona wapo katika hali ile ile ambayo alikuwa amewaacha nayo usiku. Aliwafungia tena kule kwenye chumba na kuamua kuwaacha katika hali kama hiyo. Maadamu nyumba inaogopwa sana kama yule mtoto alivyoniambia kwamba ina mikosi pamoja na majini, basi wanaweza kuendelea tu kukaa humu humu walau hata kwa saa 6 zaidi bila hata kuonekana. Alikuwa anajisemea vile tu Bwana Joram, na huku alikuwa anahifadhi vizuri vifaa vyake vyote ambavyo alikuwa amepata kwenye hii nyumba. Akakifuata kivuko ambako alikuwa ni miongoni mwa abiria wa kwanza kabisa kupanda. Alipovuka upande wa pili, alitembea kwa miguu mpaka kituoni ambako huko alipanda basi ambalo lilimpeleka uwanja wa ndege. Wafanyakazi wa hapa bado walikuwa wanaendelea kuwasili kazini asubuhi hii. Joram alitazama mpaka alipomwona yule binti aliyempatia orodha ya wasafiri wa ndege ambayo alikuwa anahitaji jana. Binti huyo alimtazama kwa macho ya kufahamiana na kutabasamu. Vipi tena, mbona leo mapema sana kiasi kama hiki? Binti huyu alikuwa anauliza pale swali. Hakuna kitu ambacho nilisahau kuuliza jana. Tafadhali sana dada, jaribu basi kukumbuka kama uliona tukio lolote la ajabu ama ambalo halikuwa ni la kawaida siku ile. Alikuwa anauliza pale swali Joram. Siku ipi? Ile siku aliposafiri hawa watu. Alikuwa anazungumza pale Joram, na huku alikuwa anamuonyesha orodha ya majina yao. Msichana huyo alijaribu kuanza sana na mara ghafla alikumbuka jambo. Nakumbuka kuna mzee mmoja hivi kati yao ambaye alitufuata na huku akiwa ametoa macho pima. Na alikuwa anasema kwamba begi lake lilikuwa limeibiwa.
Na mikononi alikuwa ameshikilia begi jingine aina ya suitcase. Tulipomuuliza hilo kalipata wapi, alisema kwamba amelikuta badala yake. Tukamwelekeza kwenda chumba ambacho begi hilo lingeweza kufunguliwa ili kusudi kujulikana nani mwenyewe. Na ni kweli kabisa alielekea huko. Aliporejea kutoka huko alikuwa anacheka sana na kutuambia kwamba begi ambalo alikuwa nalo la kusema kwamba lilikuwa limechanganywa, na kumbe lilikuwa ndio begi lake, isipokuwa lilikuwa limekwaruzwa kidogo tu na kumfanya alisahau. Unamfahamu huyo mzee au? Namjua vizuri tu, kwa sababu huwa anasafiri mara kwa mara. Jina lake anaitwa Kwame. Nasikia na kampuni yake binafsi huko mjini. Alikuwa anazungumza vile binti huyo. Joram hakuweza kabisa kujizuia kuonyesha furaha ambayo alikuwa ameipata mara baada ya kusikia hayo. Na mkononi mwake tayari alikuwa na shilingi 100 na kumpatia binti huyo, na kisha alikuwa anazungumza. Umenisaidia sana mpenzi, nakushukuru sana. Lakini mimi sioni kama nimekusaidia kivipi tena. Utaona baadaye, usijali. Alikuwa anazungumza vile Joram, na huku alikuwa anaondoka kuiendea taksi ambayo hii ilikuwa imesimama kando yao, na zilikuwa ni taksi nyingi ambazo zilikuwa zinasubiri abiria. Hisia zake za mwanzo juu ya kuhusika kwa Kwame kwa njia fulani katika njama hizi sasa zilikuwa zimethibitika vizuri kabisa. Kupotelewa na hilo begi lake, Joram alikuwa anajua kabisa kwamba ni jambo ambalo lilikuwa limetokea makusudi. Pengine marehemu Komba alikuwa amechukua hilo begi kwa kukosea, na pengine alikuwa amekusudia tu. Na Kwame mara baada ya kugundua hayo akajua kabisa kwamba kuna siri kubwa sana ambayo hakupenda kabisa ajulikane. Alichanganyikiwa na kuwapigia kelele wahudumu. Lakini sasa mara baada ya kufikiria zaidi, ndipo sasa alibuni uongo kwa kusema kwamba begi ambalo alikuwa amesema kwamba limepotea, kumbe lilikuwa halijapotea. Hilo ambalo alikuwa ameshikilia ndilo lilikuwa ni lake. Alikuwa anahofia kwamba wahudumu wangeanza kupekua mabegi na kugundua siri ambazo zilikuwepo ndani ya begi lake. Na ni njia hiyo hiyo ndiyo iliyomwezesha kumpata marehemu Dismas Komba. Pengine hata kuchelewa kumuua kulitokana na hofu yao ya kutojua iliko ile barua ya siri. Na bwana Dismas Komba ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mgumu sana kuzungumza ni wapi ipo ile barua, kwa kujua kwamba mara tu atakapoipata basi wasingesita kumaliza. Wakati bwana Joram Kiango anazidi kuwaza hayo yote, alikuwa ndani ya gari yake kuelekea mjini. Taksi ilimfikisha nyumbani kwake ambako alioga vizuri, akavaa mavazi ambayo yalikuwa yanamstahili na kisha kuweka mifukoni vitu ambavyo alikuwa anahitaji, na mara baada ya hapo alitoka na kuelekea ofisini. Joram alipofika ofisini kwake, msaidizi wake Neema Idi alimlaki na maswali mengi sana. Lakini Joram alijibu maswali machache tu akimwahidi kwamba mara baada ya saa chache atajibu maswali yote. Na kisha aliandika kadi moja ya express na kumwomba Neema aipeleke posta. Aliporejea Joram alimpatia maelekezo mengine ambayo yalimfanya Neema atoe macho kwa shauku na tamaa, akijua kwamba sasa mambo yalikuwa yameshaanza rasmi. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Najisikia Kuua Tena. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.